Unajua kuzubaa hapo kwa interview. Twende. Nimewasha. Nimewasha. Nimewasha disperse. Nimewasha. Fresh eh? Twende. Mama Bocco, kwanza ongereni kwa ushindi mkubwa na mnono.
Asante sana.
Hizi taarifa hizi zinatakiwa ziende wapi?
Za Ziende zinakojulikana.
Kwa ushindi huu.
Yani kwanza mimi yani leo nimefurahi sana. Tena nimefurahi yani hadi la kuongea sina.
Wewe Mama Bocco.
Haki ya Mungu tena.
Kwani
Yani hapa nataka niwahi tu nikaoge nilale usingizi mnono.
nani amekukosha na amekufurahisha leo hiyo?
Yani leo sisemi, kanikosha sana Phiri.
Phiri.
Yeah.
Kama ni zawadi ungempa zawadi gani Moses?
Yani Moses Phiri itabidi kama ni zawadi ningempa jogoo akachinja ale sikukuu.
Ungempa jogoo.
Achinje ale sikukuu.
Lakini kipenzi chako Babla leo amekaa pembeni. Mama Bocco, unamwambiaje Babla?
Sina la kumwambia, nitamwambia nini na mtu kaamua, nitafanyaje? Sina la kumwambia, nitamwambia nini na mtu ameamua?
Ndio.
Anatutia tu huzuni.
Amewapa huzuni, ametia doa ushindi wa leo.
Sana. Hajatia doa, ushindi si unauona huo umepatikana. Ushindi tumepata, tunashukuru.
Sawa sawa. Lakini leo ukiondoa Moses Phiri ambaye amekufurahisha, labda mwingine nani ambayo ungeweza kumpa neno lolote?
Yaani mimi kwa wote waliofunga kwa leo na hapa asante sana na hongera sana, nashukuru wametutoa stress, maana tulikuwa tunagwaya, unafikiri tungefungwa hapa ingekuwa noma kweli, lakini nashukuru kwa wachezaji wetu wamejitahidi, wametutoa stress. Yani hapa tunatoka nyumbani wepesi wana Simba.
Wewe, ushindi huu ni kama nini kwako?
Yeah. Yani ushindi huu kwangu mimi naona ni mnono, afu leo yani nenda kulala usingizi huo babu kubwa kwa raha zangu.
Mwanao Bocco leo hajacheza leo.
Hajacheza mwanangu. Hajacheza.
Hebu wape kidogo Mama Bocco, hebu wape kidogo hiyo. Wape ile Mama Bocco.
Mama Bocco, oh, Mama Bocco, Mama Bocco, hatuna stress.
Hamuna?
Stress.
Bwana asante sana.
Leo tuko baridi, stress hata robo hatuna.
Bwana asante sana. Mudi Nguli, mambo vipi?
Bwana fresh, niambie ndugu yangu.
Uko poa kabisa?
Bwana kheri kabisa, tumshukuru Mwenyezi Mungu, afya tele na burudani tulioiona basi nazidi kutuimarisha afya zetu yani.
Jana Watanzania wametoka kusherehekea 9 Disemba na leo mnapata ushindi mnono sana. Pengine kwamba mmeburudishwa kwa jana ikahamia leo.
Yani ndio burudani. Tunachosema ni kwa sababu ukiangalia wachezaji walikuwa wanacheza kwa kurelax, wachezaji unaona kabisa kinachotafutwa, unaona kabisa move inavyokwenda, ni kwa kila mchezaji yani ameweza kuperform vizuri yani kwa siku ya leo. Yani tunawapongeza kwanza wachezaji wetu wote na benchi la ufundi lote kwa ushindi walioweza kutupa, kwa sababu goli 8 sio goli ndogo, kwa sababu wale jamaa pia walikuja mwanzo, nadhani ulikuwa unaona uchezaji wao, lakini siku zote mkubwa atabakia kuwa mkubwa, ndo goli 8 walizoweza kuondoka nazo siku ya leo.
Wanachama, mashabiki wa Simba Sports, taarifa ya kukaa pembeni kwa Babla mmeipokeaje?
Kwa mimi kama mimi sijaifurahia. Mimi kama mimi sijaifurahia. Nadhani kuna mashabiki wengi sana hawajaifurahia na labda kuna waliofurahia, lakini kwa upande wangu mimi sijaifurahia kwa sababu tukumbuke tunaenda kwenye dirisha la usajili, alafu mtendaji anaondoka, unategemea kitu gani kinaweza kuja? Anayekuja hawezi kuja ambaye tayari yule ambaye anaondoka, ina maana alikuwa kishaiona timu kitu gani anachotakiwa kukifanya. Anatuacha katika wakati mgumu kwa kweli. Kwa kipindi ambacho alitakiwa kuondoka basi kwa sio kipindi hiki. Kama alikuwa anahitaji kuondoka angemaliza usajili wake basi, jamani, na wakabidhi timu ikiwa salama. Lakini kitu kingine ninachosema, mashabiki tuna miamko sana. Ujue haya maneno yanasababisha mpaka kuwavunja nguvu viongozi. Mashabiki tunaongea sana. Kipindi ambacho timu inafanya vibaya ni kipindi ambacho viongozi, timu yote, wachezaji wanataka faraja, na faraja hawawezi kuipata, wanaipata kwa mashabiki. Lakini sasa kwa mashabiki ndio mnakuja, tunakuja, tunaanza kutoa kauli ambazo sio nzuri, kiasi kwamba wale ni binadamu, anaona kabisa mimi naumia, najitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini huku nje natukanwa, naongea maneno ambayo sio mazuri, ya kumvunja nguvu. Kwa kweli haya yote yanasababisha viongozi yani wanakuwa na wakati mgumu. Kwa kweli tunatakiwa sisi mashabiki tubadilike.
Tuache miamko ya kuongea sana. Kipindi ambacho timu inafanya vizuri, tunapoisupport, tunapoongea vizuri, basi hata kama inafanya vibaya inatakiwa ni wakati pia kuisapoti timu hiyo kwa ajili ya viongozi, wachezaji, kwa sababu hivi tunavyoongea viongozi wanaona, wachezaji wanaona. Sasa unaona kwa nini tunaongelewa vibaya sana wakati sisi tunajitoa kwa hali na mali? Inavunja nguvu, hata ni wewe hata ni mimi, unaponiongelea vibaya wakati najitoa, lakini wewe unaniongelea vibaya, inauma kwa kweli. Tuache miamko na Barbara kujiuzuru kwa kweli ametuacha katika wakati mgumu sana ambayo mimi binafsi yani imeniuma, sijaifurahia.
Na mnamwambia nini sasa Mo, kwa sababu ipo karibu zaidi na Mo?
Tunachosema ni kwamba kwa sababu Mo ndo alioweza kumpendekeza na sisi tukampitisha, basi ni wakati wa yeye sasa hivi kumplizi ambao Barbara kwa wakati huu ambao tunaenda kwenye dirisha la usajili ambao yeye ndo mtendaji, anatakiwa kwanza atulie ili tuweze kufanya vizuri na tuweze kufanya usajili ambao labda yeye kishaupanga au klabu kama klabu ishaupanga au viongozi wetu washaupanga. Kwa hiyo ni wakati wa yeye sasa hivi kumplizi Barbara ili aweze kurudisha moyo wake, basi tuweze kuwa naye, kwa sababu ukitaka kumtafuta mtendaji kwa wakati huu tutapata shida, kwa sababu mpaka tunaenda kwenye dirisha dogo alafu mtendaji anatukimbia, sio kitu kizuri kwa kweli.
Nikushukuru sana Nguli.
Asante sana kiongozi wangu, asante, asante sana.
Okay, asante sana.